Wa kweli, eh?
Nasi tumo ndani yake,
Nasi tumo ndani yake, yeye aliye wa kweli.
yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya.
Haleluya. Inatosha. Yesu alikuja, Biblia inasema naye ametupa akili tujue kwamba yeye ndiye wa kweli. Amen.
Amen.
Akili yako iko wapi? Akili yako inatambua nini? Akili yako inajua nini kumuhusu Yesu? Akili yako inajua nini kumuhusu Mungu wako? Akili yako inajua nini kuhusu siku za mwisho? Akili yako inajua nini kuhusu hatua zako? Akili yako. Haleluya.
Amen.
Ukiwa na akili itakutengeneza na kukufanya ufanye vitu vya kimungu zaidi, tena vyenye mafanikio. Ukiwa na akili itakutengeneza, itakufanya ufanye vitu vya kimungu zaidi, tena vyenye mafanikio.
Tengeneza. Moja. Yes. Amen.
Watu wengi wamefanya vitu vingi vimefeli kwa sababu hawakuvitenda kwa akili. Vitu vingi vimegoma kwa sababu vilienenda bila kutumia akili vizuri. Amen. Yakini akili zilifungwa au zimefungwa. Akili yako ikifungwa haiwezi kufanya jambo la msingi, haiwezi kuamua maamuzi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Akili yako ikifungwa hauwezi kufanya vitu vikaenda.
Kaenda.
Akili yako ikifungwa utakuwa unafanya vitu ambavyo havieleweki, eleweki, eleweki, na watu watashindwa kukuelewa.
Weki.
Wewe utakuwa unajiona unatenda sawa sawa, kumbe hujatenda kwa akili.
Kwa akili.
Kwa kuwa hujatenda kwa akili, watu hawawezi kukuelewa.
Kuelewa.
Kwa hivyo unapaswa kumwambia Bwana, naomba utengeneze akili yangu. Na asubuhi ya leo ukidhamiria kutoka ndani, ukamwambia Bwana, tengeneza akili yangu, ataitengeneza kwa upya, na upokee kutengenezwa akili yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya. Akili ndio kila kitu katika maisha ya mtu. Luka 1 mstari wa 17. Soma tuone. Inasema nini kwa habari ya akili? Luka 1:17, aliyepata asome.
Naye atatangulia mbele zake.
Washa maiki.
Naye atatangulia mbele zake
Naye atatangulia mbele zake
katika roho ya Eliya
katika roho ya Eliya na nguvu zake,
na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto.
Ili kuigeuza, rudia hapo, mioyo ya baba iwageukie watoto. Hebu rudia.
Imeandikwa
Iwaelekee watoto.
yeah.
Ehe. Bado.
Na kuwatilia waasi akili za wenye haki.
Na kuatilia waasi akili za wenye haki. Bwana asifiwe. Kuatilia waasi nini? Akili haijakaa sawa sawa. Na kuatilia waasi nini? Akili za wenye haki, ili waache kuwa waasi. Kumbe ukiwa mwenye haki unapaswa kuwa na akili nzuri.
Amen.
Ukiwa na haki, akili yako inapaswa itende vizuri. Kwa hiyo Yesu akaona kwamba kuna waasi ambao bado akili zao hazijakaa sawa sawa. Kwa hiyo inapaswa kuatilia akili za wenye haki ili wapate kuwa wenye haki, watende sawa sawa. Akili yako ndiyo mtaji wako. Haleluya.
Amen.
Akili yako ni nini?
Mtaji wako.
Jiulize unapokuwa unaamua, akili yako inaamuaga nini? Unapokuwa umekasirika, akili yako inaamuaga nini? Unapokuwa umeishiwa fedha, akili yako inaamuaga nini? Unapokuwa umeachwa, akili yako inaamuaga nini? Unapokuwa umefeli mtihani, akili yako inaamuaga nini? Au unapokuwa kwenye chumba cha mtihani mwanafunzi, akili yako inaamua nini? Au unapokuwa kwenye biashara, akili yako inaamuaga nini? Unapokuwa kazini, akili yako inaamuaga nini? Ibilisi akitaka kukumaliza anaweza kukuvuruga akili, ukajikuta yale usiyopenda kuyatenda ndio unayatenda, na yale unayotaka kuyatenda hauyatendi.
Ya leo. Sema akili yangu kombolewa. Bado sijasikia, sema akili yangu kombolewa leo. Shika huo ubongo, niambie akili yangu kombolewa leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ombea akili yako kila unapoomba. Usije ukaingia ukapiga magoti ukaacha kuombea akili yako. Amen. Akili ndo kila kitu mpendwa. Omba, unakamata akili yako, unaiombea, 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 unamwambia Mungu, ponya akili yangu. Akili yangu hiyo inawaza vitu vya sawasawa. Akili yangu hiyo inachukua maamuzi ya sawasawa. Akili yangu itende vizuri. Akili yangu itende maamuzi mazuri. Akili yangu itende vizuri katika ulimwengu wa roho, hata katika ulimwengu wa mwili. Amen.
Amen.
Sasa unakuta una akili timamu lakini bado unavuta sigara. Wakati Biblia inasema usivute sigara. Una akili timamu lakini bado unakunywa pombe. Wakati Biblia inasema usiguse, usinuse wala usinywe.
Usinuse. Sinywe.
Una akili timamu lakini bado Mwajuma akipita unamtaka, Asha akipita unamtaka, Alija akipita unamtaka, Esa akipita unamtaka. Kila anayepita wewe unamtaka. Wewe una akili timamu kweli?
Kumekucha.
Ombea akili yako. Haleluya. Ombea akili yako ikae sawa sawa.
Amen.
Una akili timamu lakini hujui hata kuhudumia watoto wako. Una akili timamu hujui kuhudumia nyumba yako. Una akili timamu lakini hujui kufanya vitu vya kimungu. Una akili timamu darasani unapata zero. Wewe una akili? Una akili? Nijibu tu, una akili? Kama ndio sema ndio, kama hapana sema hapana, ili Yesu asitengeneze. Kama hutendi yapasao kutenda, una akili? Basi unamwambia Mungu, tengeneza akili yangu nitende sawa sawa. Kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya wewe ukajiona uko sawa, lakini watu wakasema yule hana akili. Hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia? Yaani mtu anasema yani yule baba fulani akili hana kabisa. Alafu ukisikia umeambiwa akili huna, unawaka. Mimi sina akili. Nani kasema sina akili? Umetenda ovyo. Ndio maana watu wakasema hauna nini? Akili. Mama fulani yani hana akili kabisa. Unafunga kibwebwe, unaenda kupambana. Yaani watanitambua, wananiambia sina akili, wamenizaa wao. Kuna vitu umetenda havina akili. Kwa hiyo unapaswa uombe Mungu arekebishe akili yako. Kazini unafukuzwa kwa sababu huna akili.
Amen.
Unapaswa urudi ukae chini ujiulize, kwa nini nimefukuzwa kazi? Kumbe kwa sababu nilikuwa sina nini?
Akili.
Kwa natakiwa niombe Mungu atengeneze nini?
Akili.
Kwa nini nimefukuzwa shule? Kwa sababu sina nini?
Akili.
Niombe Mungu atengeneze nini? Kanisamehe na koa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapaswa kutenda kwa akili na kuziombea akili zetu. Mungu anafanyaga kazi na watu wenye nini? Alifanya kazi na Elia kwa sababu alikuwa na akili. Alifanya kazi na Yusufu kwa sababu alikuwa na akili. Alifanya kazi na Joshua kwa sababu alikuwa na akili. Alitembea na Danieli kwa sababu alikuwa na akili. Alitembea na Esther kwa sababu alikuwa na akili. Leo Bwana atembee na wewe akupe akili. Haleluya. Atembee na wewe akupe akili Bwana. Uwe na akili zinazotenda sawa sawa.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Akili ndiyo mtaji wako. Ukiwa na Yesu umemjaza ndani, ukiwa na akili kichwani, lazima pesa itakuja mfukoni. Asante uliyepiga makofi, umeelewa kabisa. Tena uko rohoni kabisa. Narudia tena. Ukiwa na Yesu ndani, ukawa Aliyepata asome. Wafilipi 4:13 soma.
Tunasoma kama ilivyoandikwa, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye.
Nguvu. Haleluya.
Amen.
Utayaweza mambo yote katika yeye akutia nini? Anaweza kukutia nguvu Mungu atakapoiona akili yako imekaa sawa sawa. Anaweza kukutia nguvu Mungu atakapoona akili yako inajua kuutafuta uso wake. Anaweza kukutia akili Mungu nguvu atakapoona una akili ya kufanya mambo makubwa ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Timotheo wa pili 2:7. Timotheo wa pili 2:7. Timotheo wa pili 2:7. Naomba utafute haraka. Timotheo wa pili mstari wa Timotheo wa pili 2 mstari wa 7.
Nayafahamu sana hayo niyasemayo, kwa maana Bwana atatupa akili katika mambo yote.
Naomba urudie. Naomba usikilize neno. Rudia.
Yafahamu sana hayo
Yafahamu sana hayo nisemayo.
nisemayo, kwa maana Bwana ametupa akili katika mambo yote.
Kwa maana Bwana amekupa akili katika mambo yote.